Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina lipitalo majina yote. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha tafakari na sala ya asubuhi. Uko nami Mwalimu Edward John. Karibu ili tuweze kutafakari na kufanya maombi pamoja, ikiwa ni asubuhi njema ambayo Bwana Mungu ametupa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako ulio mkuu sana, asante kwa asubuhi nzuri ambayo umetupa watoto wako. Asante Bwana kwa afya na yote ambayo umetutendea katika maisha yetu. Tunaposogea katika madhabahu yako kwa ajili ya kujifunza neno lako, Roho wako Mtakatifu azungumze na kila mmoja, e Bwana, ili kila mtu asikiae neno hili akapate kufahamu na maandiko haya, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Amen. Nikukaribishe mtu wa Mungu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa St. Alban's TV, somo ambalo tunakwenda kutafakari asubuhi ya leo na ndilo ambalo litatuongoza kwenye maombi. Kwa wewe ambaye unaandika, andika kichwa cha somo ni kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yetu au kwenye maisha yako. Kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Na msingi wa somo hili unatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 16 na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 16 na ule mstari wa 9. Biblia imeandikwa hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Ukisoma kwa kutafakari hili andiko, kuna maneno makuu mawili ambayo tutakwenda kujifunza na ndiyo ambayo basi yatatuongoza katika maombi yetu asubuhi ya leo na asubuhi nyingine ambazo Bwana Mungu atatupa. Neno la kwanza ambalo natamani uone kama ambavyo limeandikwa, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Neno la kwanza ambalo tutalitafakari hapa ni mlango. Lakini neno la pili anamalizia katika kipengele B, anasema na wako wengi wanipingao. Kwa hiyo neno la pili ni wanipingao. Sasa wanipingao hili tuliweke katika vipingamizi au vizuizi, ili basi tuweze kupata mtiririko kama ambavyo kichwa kinaeleza jinsi ambavyo tunajifunza kwamba tumefunguliwa milango mikubwa ya kufaa sana, lakini wapo wengi watupingao. Sasa nini maana ya mlango? Tuanzie hapa. Nini maana ya mlango? Unaposikia neno mlango unaelewa nini? Maana tunajua ya kwamba nyumba zina milango, magari yana milango, na maeneo kadha wa kadha. Kama ambavyo iko milango katika ulimwengu wa mwili, basi ufahamu ya kuwa iko milango katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa maana ya neno mlango kwa kutafakari au tafasiri yake ni kwamba mlango ni pa kupitia. Mlango ni pa kupitia. Uwe unapita kuingia ndani au unapita kutoka nje, lakini ufahamu ambao wapaswa kuelewa kwa upana wake ni kwamba mlango ni pa kupitia. Uwe unapita kutoka nje au unapita kuingia ndani, lakini sehemu yoyote ambayo inaruhusu mtu apite atoke au apite aingie, huo ni mlango. Katika ulimwengu wa mwili tumeona ya kwamba kuna milango, lakini katika ulimwengu wa roho pia kuna milango. Kitu chochote ambacho kinaruhusu kitu kuingia au kutoka, basi huo ni mlango. Kama kuna namna ambavyo uharibifu umeingia mahali, uwe na hakika ya kwamba kuna mlango ambao ulikuwa wazi ukaruhusu kitu hicho au uharibifu huo kuingia. Iwe ni magonjwa, iwe ni mapepo, iwe ni hasara kwenye biashara, iwe ni ugomvi, iwe ni furaha, iwe ni amani, chochote ambacho kinaingia kwenye maisha ya mtu hakikosei, Bali kuna mlango ambao aidha utakuwa umefunguliwa ili hicho kitu kiingie, au mlango ufunguliwe hicho kitu ambacho hakistahili kuwepo kiweze kutoka. Kwa hiyo Biblia inaeleza kwa habari ya kwamba tumefunguliwa milango mikubwa ya kufaa sana, lakini wapo wengi watupingao. Sasa nataka kuzungumza nini kwenye hili eneo? Watu wengi sana wawapo katika maombi, hata mwenyewe unaweza ukashuhudia namna ambavyo wakati mwingine huwa unaomba ukiona kuna mahali ambapo haupati mpenyo, labda umetafuta kazi kwa muda mrefu, labda umetafuta ndoa kwa muda mrefu, labda umetafuta amani kwa muda mrefu, labda umetafuta watoto kwa muda mrefu, chochote ulichokitafuta kwa muda mrefu, mara nyingi mtu huyu akifikia wakati sasa awapo katika maombi huwa anaomba milango ifunguliwe. Utasikia tu anaomba, Baba, katika jina la Yesu ninafungua mlango huu na ule, ninafungua mlango huu ili niweze kupata hiki. Wengi huwa wanaomba maombi ya namna hiyo ya kwamba afunguliwe mlango, akidhani kwamba mahali ambapo wapiti labda kuna mlango ambao umefungwa kwenye hilo eneo. Lakini Biblia inakukumbusha uone upande wa pili katika maombi ambayo huwa unaomba. Je, unaomba sawasawa na vile ambavyo hali ilivyo? Biblia inatueleza kwa habari ya kwamba tumepewa milango iliyofunguliwa, lakini haupiti, si kwa sababu mlango umefungwa, bali kuna kizuizi ambacho kinazuia. Sasa nikizungumza kwa habari ya wanipingao, anazungumza kwa habari ya vizuizi au upinzani ambao anakutana nao mtu katika eneo lolote ambalo anataka kupita, iwe ni vitu ambavyo anataka kupata. Kuna vizuizi ambavyo vinamzuia mtu asiweze kufikia ile hatima ambayo ameikusudia. Sasa Biblia inavyoeleza kwa habari ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapo wengi wanipingao. Anataka uone ya kwamba unaweza ukapata kashikashi kwenye maeneo ya kupita kwenye eneo lolote, lakini usifikiri ya kwamba si kila eneo ambalo unakwama kupita ukajua ya kwamba labda kuna mlango ambao umefungwa. Biblia inakupa ufunuo huu uweze kuona picha kwa upande mwingine ya kwamba huwa kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikamzuia mtu asipite pale ambapo anataka kupita. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, ukiwa unafungua mlango uliofunguliwa, utafunguka lini? Kwa hiyo sasa Mungu akupe kuelewa jambo hili ya kwamba si kila mlango ambao unashindwa kupita basi umefungwa, bali milango imefunguliwa, lakini kuna vizuizi ambavyo huwa tunakutana katika hiyo milango ambayo imefunguliwa. Sasa angalia mahali pengine Biblia inazungumza katika kitabu kile cha Ufunuo. Nataka nikuoneshe hapa, anaendelea kuthibitisha kwa habari ya kwamba Mungu ametupa au ametuwekea milango ambayo imefunguliwa mbele yetu, lakini huwa tunakutana na vizuizi ili tusiweze kufika au kupita au kupata vile ambavyo tunavitamani katika maisha yetu. Ukifungua kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Ninarudia tena, Biblia inapozungumza, inaposisitiza kwa habari ya milango iliyofunguliwa, elewa ya kwamba kuna milango hakika kwenye maisha yetu imefunguliwa. Anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwenye biashara yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwenye ndoa yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwenye huduma. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwenye malezi ya watoto. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwenye elimu. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa kwenye afya. Tazama. Mungu anataka utazame uone.
Tusibaki na ile picha ya kwamba mahali popote unaposhindwa kupita basi uanze kutafuta mlango uliofungwa. Ndio maana wengi tukiingia kwenye maombi katika hili eneo huwa tunajitahidi sana kufungua milango hata ambayo imefunguliwa. Kama nilivyotangulia kusema, ukiendelea kufungua mlango uliofunguliwa utafunguka lini? Mungu anasema ya kwamba ametupa milango iliyofunguliwa mbele yetu, lakini hatupiti kwenye hiyo milango kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vinatuzuia tusipite kuelekea kule ambako Mungu amekusudia. Ndio maana anakupa utazame uone, nawe asubuhi ya leo ukapate kutazama uone ya kwamba kwenye biashara unayofanya Mungu amekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ili uweze kupata faida zaidi, ili uweze kufungua matawi mengine kwenye biashara unayofanya, iwe ni ofisini kwako. Mungu amekupa mlango uliofunguliwa kwenye ofisi unayofanya kazi ili kwamba uweze kupandishwa mshahara, uweze kupandishwa cheo au kuongezwa mshahara wako. Mahali popote ambapo Mungu amekufungulia mlango, anataka utazame uone. Umekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, hauoni tumaini la ndoa. Mungu amekupa mlango uliofunguliwa kwenye hayo mahusiano ili ya kwamba ufikie kwenye ndoa. Utazame uweze kuona. Asubuhi ya leo neno linakujia, hili ni la kinabii na la ufunuo kwako, ya kwamba ukapate kutazama jinsi ambavyo Mungu amekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana kwenye eneo lolote ambalo unajitahidi kupita lakini haupiti. Ukishaanza kupata uelewa na ufahamu huo ya kwamba Mungu amenifungulia mlango, basi utapata mafunuo, hata maombi yako pia yatabadilika. Utaanza kushughulikia kile ambacho kimekuzuia usiweze kupita kwenye huo mlango ambao umefunguliwa mbele yako. Kwa hiyo upate huo ufahamu na Roho Mtakatifu akusemeshe kwa lugha ambayo utaweza kuelewa hili neno, ili uwapo kwenye maombi uanze kuomba kwa upande huo mwingine ya kwamba Mungu umenipa mlango uliofunguliwa mbele yangu kwenye biashara, mbona sipati faida ile ambayo nimeikusudia? Umenipa mlango uliofunguliwa kwenye elimu, umenipa mlango ulio katika eneo lolote ambao umekuwa unaliombea kwa muda mrefu, uweze kutazama ya kwamba Mungu amekupa mlango uliofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama umeshatazama na kuona, na kwa maombi haya ambayo tunakwenda kuyafanya asubuhi ya leo, ni hakika kwamba Roho Mtakatifu ataanza kukuonyesha namna ambavyo amekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana. Sasa ukishaelewa jambo hili, hatua ambayo utachukua sasa, utaanza kupambana au kuondoa kile ambacho kinakuzuia kupita kwenye huo mlango ambao umefunguliwa mbele yako. Sasa kwa neno hili na kwa tafakari hii itupeleke katika maombi haya ambayo tunakwenda kuomba sasa. Nawe mahali ulipo, hata kama hautaweza kufumba macho ukiwa unaendelea na kazi yako, basi Mungu akupe neema ndani yako, Roho Mtakatifu akusaidie kuomba ili kuondoa vizuizi ambavyo vimesimama katika eneo ambalo unataka upite. Na kwa neema ya Mungu omba kwa kuamini, nawe itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mweza wa yote, asante kwa neno hili ambalo umeliachilia, e Bwana, kwa mtoto wako huyu ambaye ametega sikio kusikia. Asante kwa Roho Mtakatifu ambavyo umemfundisha kwa lugha nyepesi, naye amepata kuelewa hakika ya kwamba Baba umemfungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wampingao. Yeye mwenyewe ni shuhuda ya kwamba umemfungulia mlango kwenye biashara, umemfungulia mlango kwenye mahusiano yake, umemfungulia mlango kwenye kazi yake, umemfungulia mlango kwenye uzao wake. Lakini e Baba, tazama, wakati mwingine hapati vile ambavyo anavitarajia, wala majibu yake hayajibiwi sawasawa na vile anavyoomba, akidhani ya kwamba kuna milango imefungwa. Na hata katika maombi e Bwana, akiwa anaomba ya kwamba Mungu nifungulie mlango, hali ya kuwa Jehova umeshamfungulia mlango mkubwa wa kufaa sana. E Baba, kama ulivyosema katika Ufunuo ya kwamba tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. E Mungu, ninamwombea mtoto wako huyu asubuhi Ya leo ya kwamba akapate kutazama na kuona ya kwamba Mungu umempa mlango uliofunguliwa mbele yake, naye akapate kuona ya kwamba umemfungulia mlango mkubwa wa kufaa sana kwenye biashara yake, ili apate faida, ili afungue na matawi mengine katika jina la Yesu Kristo. Umpe kutazama na kuona, e Bwana, umemfungulia mlango mkubwa kwenye mahusiano, ya kwamba asibaki kwenye uchumba kwa muda mrefu, bali mlango uliofungulia mbele yake, e Bwana, unampelekea kwenye ndoa. Jehova, umpe kutazama na kuona jinsi ambavyo umemfungulia mlango mkubwa kwenye uzao, akiwa na uhitaji, e Bwana, wowote ambao anaombea katika maisha yake kwa muda mrefu, umpe kutazama na kuona ya kwamba umemfungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini hapiti kwa sababu ya upinzani, lakini hapati kwa sababu ya upinzani. Umemfungulia mlango, e Bwana, hapiti, hafiki kule kwa sababu ya upinzani. E Mungu mwenye nguvu, Mungu mweza yote, ninamwombea asubuhi ya leo ya kwamba akapate kutazama, neema yako ifunuliwe kwake katika jina la Yesu Kristo, naye akapate kutazama na kuona ya kwamba Mungu umemfungulia huo mlango katika jina la Yesu Kristo. Hata katika maombi yake, e Bwana, umpe kuomba kuondoa kizuizi ambacho kimesimama kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu Mwenyezi, sante Baba mwema, jina lako na lihimidiwe milele. Sante kwa asubuhi hii, ninamkabidhi mikononi mwako anapoendelea na kazi zake za mikono yake, anapoendelea na biashara zake, anapoendelea na chochote ambacho e Bwana anaendelea nacho. Mungu wa milele, uwepo wako uwe pamoja naye, asipungukiwe na neno lolote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Basi nikualike tena asubuhi nyingine ambayo Bwana Mungu atatupa kwa ajili ya kuendelea na somo hili na kuomba sasa vipengele vile ambavyo Mungu atatufundisha. Amen.